Tena Brazil ya mwaka 50. Kina Pele ile.
Bana.
Umepigwa mwingi.
Sawa, Ali, tuambie namna ambavyo mchezo wa siku ya leo hivi ulivyokuwa, lakini pia Singida Big Stars wameleta ushindani wa namna gani?
Wamejitahidi. Wamejitahidi kwa sababu tukivaa jezi nyeusi ni made in from Tunis. Kwa hiyo Yanga imevaa jezi nyeusi, ujue huo mpira ni made from Tunis. Kwa hiyo leo tumecheza robo ya kile ambacho tuliwapa Waarabu. Na zile rangi nyeupe uwanjani walikuwa wanamchanganya Fei. Ah, ndo wale wale. Wamekuja na huku mechi ya marudiano. Wamejichanganya kwa zile rangi nyeupe uwanjani zile. Zikawa zinamtia sana wazimu Fei. Na Mayele kule ni nini popcorn.
Tena huku.
Mayele inabidi sasa timu ziamue kama afunge kila mechi au asubiri awe anapiga hat-trick. Hili jambo wataamua wao, sio sisi. Mkiwa mnaenda kwa timu nyingine Dodoma, Azam, Simba huko mkizioji muwaulize. Mnataka Mayele awe anadili na nyie vipi? Afunge moja moja kila mechi au atulie aje apige hat-trick. Waikujibu utaletea majibu ofisini pa ili mfikishie Mayele.
Ni hat-trick yake ya kwanza katika ligi kuu ya NBC lakini.
Kweli? Kwa sababu sasa alikuwa anataka afunge moja moja. Kwa hivyo kwa hajafunga mfululizo akaanza maneno. Hilo ni Mayele. Kwa hiyo akakusanya maneno yote yaliyokuwa yanaongelewa kawajibu leo. Tumeletea mara mbili. Yaani mwili unajua ulikuwa unauma. Mara ya kwanza ameshangilia ile, kama hamjui Fiston Mayele mkewe amejifungua jana.
Bana.
Na jana usiku akaniambia, ndugu yangu, toka umeanza kazi hujatetema. Nikamwambia kweli inaniuma. Kama inaniuma, akaniambia kesho inshallah. Tayari mtoto wangu nimemuona mzima wa afya, wife yuko salama. Nilikuwa na stress kidogo hapa. Sasa kesho tutatetema. Tumelani mwili ulikuwa umechoka choka, leo tumeenjoy.
Katimiza idadi ya magoli 6. Hii ina maana gani kwamba ataenda kuwa mfungaji bora msimu huu au vipi? Sababu tunajua sisi Sabilo ndo anaongoza kutoka Mbeya City.
Mayele amekuwa clear toka msimu uliopita. Target yake kubwa ya kuachieve yeye ni Yanga achukue ubingwa. Yaani Yanga wakiwa mabingwa, hata Mayele akifunga goli 10, sisi hatuna masuala ya kuwaza mengine haya. Ubingwa kwanza, alafu tutapiga hesabu nyingine. Kwa hiyo hizi goli 6 mnazozipiga hesabu nyie, achana nazo. Angalia pale kwenye baridi pale juu. Yaani sisi ndio timu pekee nchi hii. Mechi zetu chache lakini tunaongoza ligi. Kwa hiyo tukaamua weekend hii tupumzike, tusicheze, tuangalie wengine wacheze cheze huko. Tukirudi tuje tukae juu. Kwa sababu hata wakicheza wakasogei, yaani kuna timu kama Ndonga. Ikishinda julikani imeshinda, wamefungwa iko pale pale.
Ali, sio maana gani?
Yaani maana yangu ni kwamba Yanga tuna michezo michache. Lakini inatokea by surprise hata tusipocheza bado tupo kileleni. Wakijitumua wengine ndo kuna ule tembo wa Chamazi yule. Naye anakuja anakaa juu ya mti. Kwa hiyo sisi tunamwangalia, wewe tembo muda wako ni mfupi kushuka. Tunamleta chini. Na msimu huu kama umegundua kabisa, kama ni mtu wa mpira unafuatilia, utagundua vita nafasi ya pili imekuwa kali. Msimu huu vita nafasi ya pili ni kali mno. Yaani atakayezubaa pale atatoka.
Lakini wale watu wanasema ni mapema mno kusema kwamba sasa hivi Yanga mnakwenda kwa mabingwa. Alafu tena wengine wanasema kwamba tena unbeaten kwa mara nyingine.
He!
Mbona mmekuwa mna ujasiri kiasi hicho mapema yote hii?
He he. He. We dada.
Yaani kwamba nafasi ya kwanza mshajifanyia, huku ya pili kuendelea kwa mnasema hajajulikana mpaka sasa hivi.
Sasa tuongee tu kimpira. Hii timu leo imefikisha michezo 46 haijafungwa.
7.
Hiyo 47 leo. Unaona maneno hayo ndugu yangu? Yaani tuanze kutembea na nini? Tunatembea na ubao sasa hivi. Tumesha tunatiki pale. Tayari 47 hatujafungwa. Unasemaje mapema?
Ah, mapema kwenye ligi. Kwani michezo si mingi sana.
Hii sasa kwa mfano ligi hii msimu umepandana na nani? Kapata Singida na EF. Singida kachukua ngapi? Sasa kabakia EF ambaye kapanda. Kwa hiyo naye atanyolewa. Hao wengine waliokuwa msimu uliopita wanajua utaratibu. Wao utaratibu wanaojua. Wale wote msimu uliopita utaratibu wanaojua. Kwa hiyo ukisema mapema inabidi uangalie mazingira yenyewe. Nani hivi kwa mfano sasa hizi wewe ukiambiwa uwekee milioni 1 hapa, utabiri timu itakayoifunga Yanga unasema hivi?
Sana.
Ngumu eh?
Yanga yenyewe.
Sasa kama tucheze na Yanga B. Maswali yameisha. Ni wape popcorn.
ALLY Kamwe, kuna moja ya kitu ambacho Hashim Ibwe ameandika kupitia mtandao wake wa kijamii kwamba mazungumzo ya Feisal Salum pamoja na uongozi wa Azam popote inaweza kufanyika.
Leta maswali.
Na wewe kuna kipindi cha Sports Arena ulikanusha swala hilo. Kwa upande wako wewe lizungumzie leo kupitia media hizi.
Kwanza unamnukuu vibaya Hashimu. Hashimu hakuna mahala amesema kuna mazungumzo ya Azam na Feitoto yamefanyika.
Alisema kwamba yanawezekana, kusema kwamba amefanyika.
Kauli ya Hashimu amesema hivi, hakuna timu yoyote Tanzania isiyopenda kuwa na Feisal. Bosi wetu yupo tayari kumnunua Feisal nafasi ikipatikana. Hakuna mara amesema mazungumzo yameanza kufanyika. Unajua ukitumia kauli hiyo maana yake wameshavunja taratibu za kimpira. Feisal yupo kwenye mkataba na kama klabu ikisema tumeanza mazungumzo bila taratibu za klabu inayomiliki mchezaji kujua tayari ni kosa. Kwa hiyo ukipindisha hilo neno umemtia kwenye hatia Hashimu, na Hashimu hakuwa amesema vibaya.
Na mimi nikasema labda watu wa Azam wanashindwa kuelewa. Feisal kwao ni Zanzibar. Kwa hiyo Azam pekee ambayo Feisal anaweza kwenda ni Azam Marine. Anapanda boti, anavuka, anaenda kwa mama yake, anarudi kuja kuendelea majukumu ya Yanga. Sasa pengine watu wa Azam wameona kwenye boti wakachanganya kwamba Feisal kaja Azam, kumbe Azam boti. Wao wakajua Azam timu. Feisal anapanda sana boti za Azam. Boti salama zile, lazima aende kule. Kwa hiyo alafu sisi ni kitu kizuri. Ngoja nikwambie mfano. Ukiwa na timu ambayo timu nyingine zinatamani wachezaji wako, sisi mashabiki wa Yanga tunasikia raha kwamba tunamiliki wachezaji bora ambao timu nyingine inataka kuzimiliki. Kuna timu hapa zinamiliki washambuliaji hata bure. Hawezi kuchukuliwa hata bure. Ziko timu ligi kuu zinamiliki washambuliaji, hamsijui.
Timu gani Ali?
Wale roho mkononi. Yaani wanamshambuliaji huyu hata bure. Uwape EF unasema hapa tuache na Chirwa, tutavumilia Chirwa.
Sawa, hapo hapo kwa Feisal, kwa sababu umezungumza sana, ameuliza mimi nakazia hapo. Kwa mfano sasa ikitokea, kwa sababu lolote linawezekana. Timu yoyote ikimhitaji Feisal, nyinyi kama klabu msimamo wenu ukoje?
Hiyo timu lazima iwe nje ya mipaka ya Afrika. Ulaya.
Bora tuwape jezi. Feisal hawezi kucheza Afrika kwa tena kwa sasa hivi.
Hiyo timu labda iwe Ulaya, na tutamuuza Ulaya Feisal kwa sababu ya heshima ya mpira wa nchi hii na kipaji cha mchezaji. Tumuone anakuwa. Lakini huwezi kumtoa Feisal mjini ukampeleka Mbande. Never. Umtoe mjini umpeleke Mbande. Kweli?
Wanasema kuna kila kitu.
Mbande. Kuna kila kitu mpaka nyani wapo huyo.
Hela.
Kweli kuna kila kitu mpaka nyani kule tumbili wapo. Feisal hawezi kwenda kuishi kule bwana. Feisal hawezi wapo wa player wa kuishi kule, sio Feisal. Feisal ana enjoy bwana. Yupo town.
Sawa, alizungumza na wanayanga, umekuwa na support sana.
Bwana, wana Yanga leo ilikuwa ni siku special dakika 46 ya kujipongeza sisi wenyewe kwa kuwa mashabiki wa timu ambayo haifungiki. Tuna msimu wa pili tunakwenda michezo 46 tumetimiza kule Mwanza, leo mchezo 47. Kwa hiyo leo ilikuwa siku ya kujipongeza, tumeenjoy. Tumefurahia timu yetu, majukwani tumemwagilia sana moyo. Tumeenjoy mno. Kwa hiyo leo tunawashukuru sana mashabiki wetu kwa support yao na tuwaombe kwenye mchezo unaofuatia dhidi ya Dodoma ambao utapigwa Singida. Mashabiki wa Yanga wa kule najua wameimiss sana timu yao. Hivi karibuni mpira ulienda kule lakini hawakuona chochote zaidi ya butua butua. Kwa hiyo timu bora Tanzania inakwenda Singida kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Dodoma. Tuwaombe waipokee timu yao kwa kishindo na wape support wachezaji kwenye mchezo huo.
Kuelekea kwa Singida, ratiba labda ikoje?
Ratiba tutatangaza kesho. Sasa hizi hata tuenjoy kwanza. Mbona haraka?
Nataka kujua.
Acha tuenjoy kwanza. Acha tuenjoy ndugu yangu. Na nimepokea maombi ya mashabiki hapa. Nakwenda kudiscuss kesho asubuhi inshallah. Tena kesho mbali. Usiku huu nitampigia simu rais. Mashabiki wa Yanga wanasema haiwezekani.